Kwanza ni bao ambalo mimi niliwaambia watu jana mitandaoni kwamba alikuhitaji hata kura za Watanzania kwa wingi. Kama kungekuwa tumeshindwa kwa kura, ningesema kwamba ni kama tumedhulumiwa tu. Bao la mshindani wake ni mabao ambayo yamekuwa akifungwa shuti la mbali. Acrobatic are always nice goals. Mabao yale ya sarakasi siku zote ni mazuri, lakini kilichompa Sakho si tu lile bao la acrobatic, huwa yanafungwa mengi, yanafungwa mengi. Hata msimu huu Ngushi amefunga, Mayele amefunga. Issue ni kwamba umefunga kwenye stage gani? Umeelewa? Yani amefunga kwenye CAF Champions League match. Hilo ndilo ambalo limempa credit kubwa. Afrika yanafungwa maeneo tofauti tofauti yale mabao, lakini labda ligi daraja la kwanza, sijui Morocco, sijui ligi kuu, sijui Gabon, yapo mabao yale, lakini yeye amefunga katika stage kubwa, ndio ilomweka karibu kabisa na Sadio Mane, wakina Okocha, alifungia wapi? Kwa hiyo ni vizuri wachezaji wetu kufanya mambo makubwa.
Tuna swali la msingi kwako legendari, kwa haraka haraka hapa. Simba hivi sasa wapo kambini wakijiandaa na maandalizi ya msimu mpya wa 22 23. Unadhani hii imeleta chachu kiasi gani kwa wachezaji wa klabu ya Simba na ligi kwa ujumla na wachezaji wengine ambao watashiriki michuano hii ya kimataifa?
Unajua vitu vingi sana, Paul, watu wengi huwa hawajiamini kwamba wanaweza wakaishi katika dunia nyingine kama ile aliyoishi Sakho jana, ambayo Samatta amewahi kuishi katika occasion kubwa kama ile.
Ndio.
Nadhani sasa mtu utakuwa una uwezo wa kucompete, ukajaribu kufanya vitu vya kucompete katika highest level, kwa sababu hakuna upendeleo. Kusema ukweli, kama ulichoona kilichotokea jana ni Simba kwa zile giants za Afrika, Simba inakuwa timu ndogo, Yanga timu ndogo, Azam, lakini mchezaji wao amefanya kitu ambacho kimempeleka huko duniani. Kurub shoulders, angeweza kurub shoulders hata na wakina Ronaldo FIFA nani awards kama lingekuwa labda zuri zaidi, au you never know mwishoni mwa msimu huu. Kwa hiyo inatoa tu hamasa kwa wachezaji wakati mwingine kufanya vitu binafsi na kujitambulisha katika dunia. Sakho mimi naamini, maana alikuwa mjui Sakho before jana. Unanielewa vizuri, eh? Wale legends wale sijui Koulibaly nani nani, kwa sababu ile ni taifa ambalo lina wachezaji wengi sana wa maana, na yeye ni mdogo, hajawahi kufika Europe wala nini, wale wanajua na wenyewe kwa wenyewe, mafaza kwa mafaza, lakini yeye amejitambulisha kwao jana kwamba na mimi ni Msenegal na mimi nipo. Kwa hiyo hiyo inatoa chances ya kujitambulisha kama alivyosema Nasir.
Jobu, inawezekana ikawa chachu ya kuita timu ya taifa ya Senegal.
Unajua, labda nijibu mimi Jobu hapa alikuwa amegusia Senegal ni mlima mzito sana. National team ya Senegal ni mlima mzito sana wa kupanda kwa sababu ya idadi ya wenzetu wanaocheza nchi. Ukienda kwa profile ya Simba na michuano yenyewe kama hii, kuna watu wanacheza kule ligi kuu, labda yuko Anderlecht, ukimweka hivi na Sakho yeye atakwenda. Kuna mtu anacheza Nice labda, ukimweka hivi na Sakho atakwenda. Yani Sakho hawezi kwenda. Yani profile za wachezaji kule ndicho ambacho mwalimu anaangalia kwanza, na hao wachezaji ni wengi sana, na wapo ambao wanamsumbua kichwa mwalimu anawacha huko akijua ni bora. Sasa na ndio maana kwa wachezaji wa huku waliokuja huku, umeona mtu kama Wawa hajawahi kuitwa, Kipre na Ivory Coast huko hajawahi kuitwa, na ni wachezaji wazuri kweli kweli. Challenge kubwa bwana ni kwamba profile ya kwanza unacheza Ulaya, alafu Ulaya kwenyewe utakuta wako wengi sana ligi kuu daraja la kwanza, wako Uholanzi, Ubelgiji, wapi. Kwa hiyo yeye ambacho itabidi ili aingie kwenye national team ya Senegal, labda atoke hapa, sio aende Wydad au Al Ahly, aende moja kwa moja Europe.
Unakubaliana na legendari yetu?
Yani anachoongea Edo ni sahihi kwa Senegal jinsi ilivyo.
Kwa Senegal
Yes, aina ya nchi kama Senegal ambayo ina wachezaji wengi sana nje, kana kwamba kuna wengine hata wapate nafasi hawafikiriwi, lakini wako Ulaya.
Wako Ulaya.
Umeelewa sio? Lakini kuna tofauti kidogo kwa Pape Sakho. Tofauti inakuja nini? Tofauti ni kwamba kuna taarifa ambazo zilikuwa zinaeleza Sakho huenda angeitwa kwa wakati huo, lakini sasa profile ya wachezaji wengine ni changamoto. The issue ni kwamba agency inayomsimamia Sakho na Aliou Cisse, it's almost kama ni watu ambao wako kwenye in a very good term of relationship.
Vinashabiana, eh?
Umeelewa? Sasa anatamani kuitwa, lakini with what kind of profile?
Yaani sasa hivi utajustify vipi umwite Sakho wakati kuna wengine wako wako huko?
Nahisi kuna mataifa ya West, sio yote, ambayo yangeweza kumuita. Kwa mfano Aziz Ki na Yacouba wanaitwa national team Burkina
Burkina Faso.
Burkina Faso ndio.
Faso. Dieng yule Al Ahly anaitwa Mali, Mali.
Mali.
Yaani hayo kidogo yana uhaba, lakini Senegal, Nigeria, Ivory Coast, Ghana, ise wakuita national team unatokea Tanzania ni kitu kigumu sana.
Ghana.
Wana wachezaji wengi, wana profile kubwa mbalimbali, wako Ureno, wako wapi? Yani unaweza ukaita kwanza wachezaji 80 wote wanacheza Ulaya, sio Asia au Afrika, wote wanacheza Ulaya. Nafasi ambayo huwa inapatikana na inamsaidia hata Diarra ni goalkeeping.
Ndio.
Magolikipa kidogo wa Afrika wa Europe ni wachache, kwa hiyo hapo utawakuta wengi. Hata huyu golikipa wa Ghana si anacheza South Africa?
Yeah.
Yani hiyo ipo, Diarra anacheza hapa, wanaitwa hizi,
Hata goalkeeper namba 1 wa Mali mwenyewe anacheza TP.
Anacheza TP, lakini when it comes to nafasi za ndani ni ngumu.